Karibu sana BILLIONAIRE TV na hii hapa ni Love Tent ya BILLIONAIRE TV. Lakini awali ya yote ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu na umeturn on notifications ili uendelee kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Lakini wewe ambaye pia hujayafanya hayo, hujachelewa, unaweza kuturn on notifications lakini pia ukasubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu kutoka BILLIONAIRE TV. Na hii ni Love Tent ya BILLIONAIRE TV na mimi ni Amo Promise the Golden himself. Leo kwenye Love Tent nitakuja na mambo kadhaa ambayo unaweza kuyafanya ili kurejesha mahusiano ambayo bado unayahitaji. Mambo kadhaa ya kuyafanya ili kuweza kurejesha mahusiano ambayo bado unayahitaji. Kwa herufi kubwa, mahusiano ambayo bado unayahitaji. Jambo la kwanza ambalo unaweza kulifanya bila kupoteza muda, hakikisha umelijua kosa. Jambo kubwa la kwanza, hakikisha kwamba umejua kosa. Ukishalijua kosa, hiyo ndiyo funguo ya kuweza kuanza sasa safari ya kuweza kutafuta namna nzuri ya kuweza kurejesha mahusiano ambayo bado unayahitaji. Ukishalijua kosa, jambo la pili, hakikisha umelikiri kosa. Kulijua kosa sio haiwezi kuwa sababu pekee au haiwezi kuwa jambo pekee ambalo linaweza likapelekea. Yaani ukishalijua kosa, unatakiwa ulikiri kosa. Ukishalikiri kosa, tafsiri yake uko tayari sasa kuweza kuendeleza ule mchakato wa kuweza kuyarejesha yale mahusiano ambayo wewe unakuwa bado unayahitaji. Lakini jambo la tatu, hakikisha umeonyesha kujutia makosa au kosa mbele ya mwenzi wako, kwa sababu ukishaonyesha umelijutia lile kosa, hata yule mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano na mahusiano yakavunjika, anaweza akaingiwa na ule moyo wa huruma kwamba huyu mtu ameshatambua kuwa alikosea na ndio maana amerejea. Ukionyesha kujutia lile kosa ambalo umelifanya, hata wewe ukikosewa kwa namna nyingine, hata kama sio kwenye mahusiano, ikitokea mtu kakukosea na akaonyesha dhahiri amejutia lile kosa ambalo amelifanya, kwa namna moja au nyingine unaweza ukaingiwa na moyo wa huruma wa kuweza hata kumpa nafasi ya kumsikiliza aeleze yale yote ambayo anataka kuyaeleza ambayo yako ndani ya moyo wake. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kulifanya, tumia muda wa kukaa naye kuzungumza juu ya hatma ya mahusiano yenu. Muda ndiyo kila kitu kwenye maisha. Muda unajenga na muda unabomoa. Hasa kwenye mahusiano, muda ni jambo la muhimu zaidi kuliko hata zawadi, tendo la ndoa, ndoa yenyewe na kila kitu. Muda ndiyo jambo la muhimu zaidi. Unapopata muda wa kukaa na kuzungumza, kuna hali fulani ya kuweza kurejesha ile imani kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye unamfahamu vizuri. Kwa hiyo mkipata muda wa kukaa kuzungumza pamoja, inaweza ikawa inamjenga kisaikolojia, kwa sababu bado unakuwa unamuona yuko hapo karibu yako au wewe upo karibu yake. Kuna ule utulivu mnakuwa mko nao pamoja, unautumia ule muda kuweza kuzungumza naye na kuweza kurejesha hisia zake kwa kutumia kinywa chako na wewe ukitazama macho yake vizuri zaidi. Inaweza ikawa pia ni moja ya sababu ambayo inaweza ikawa inaendelea kumrejesha taratibu na kuweza kusamehe na kuweza kuendeleza mahusiano yenu. Jambo lingine, unatakiwa katika mazungumzo yenu, hakikisha haurudi rudi jambo au mtu ambaye alifanya muweze kuvunja mahusiano yenu. Hiyo inaweza ikawa ni moja ya jambo ambalo linaweza kumbomoa, yani linaweza kuendelea kumbomoa na kumkumbusha yale machungu. Hata wewe kama kuna kitu kiliwahi kukutokea zamani, alafu ikatokea mtu amekukumbusha, anaanza kukupa zile memories, yani ile kumbukumbu inaanza kurejea. So unapokuwa unautumia ule muda wa kuzungumza naye, hakikisha haurejei rejei yule mtu au yale mambo ambayo yaliweza kusababisha mahusiano yenu yakavunjika, kwa sababu tayari umeshajua nini ambacho kimewafanya ninyi msiwe pamoja. Basi tumia muda mwingi sana kujenga na sio kumkumbusha yale ambayo yaliweza kubomoa mahusiano yenu. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kulifanya, mkumbushe moments nzuri ambazo mlikuwa mnazishare pamoja. Ndio maana nikasema muda ni jambo la muhimu zaidi kwenye mahusiano kuliko kitu kingine chochote. Memories ambazo mlikuwa mnazishare pamoja, moments ambazo mlikuwa mnazishare pamoja, ambazo zilikuwa ni nzuri zile, zinaweza zikawa zinampa kumbukumbu kwamba huyu mtu Kuna mambo mengi sana tumeweza kuyashare pamoja. Tulikuwa tunapata outings pamoja, hata kama mlikuwa mpati outings pamoja, basi mlikuwa mnapata muda wa kukaa pamoja, kuenjoy pamoja, kwenda shopping pamoja na kuweza kufanya vile vitu ambavyo vinakuwa tunasema vinamwagilia mahusiano yenu yaendelee kukua. Kwa hiyo ule unapotumia muda wa kumkumbusha moments zenu nzuri, kuna namna inaweza ikarejesha ile nguvu ya mahusiano yakaweza kurejea. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo wewe mwanamke au wewe mwanaume unaweza kuyafanya ili kuweza kurejesha mahusiano ambayo bado unayahitaji. Nimesema ni baadhi ya mambo kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengine ambayo sijaweza kuyazungumza hapo. Inategemeana, mambo mengine inategemeana na aina ya mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, anapenda nini au hapendi nini. Kwa hiyo baadhi mambo hayo ambayo nimeyazungumza hapo ni baadhi tu ya mambo ambayo unaweza ukachombezea chombezea ili kuweza kutafuta namna ya kuweza kurejesha mahusiano ambayo bado unayahitaji. Na mahusiano ambayo bado unayahitaji kwa namna moja au nyingine lazima uyapambanie, kwa sababu yaliondoka katika kipindi ambacho wewe bado hujaweza kukubaliana na ile namna ya mahusiano yenyewe kuondoka. Nikushukuru sana wewe ambaye umetumia muda wako kunifuatilia, kunisikiliza. Hii hapa ni Billionaire TV. Mimi hapa ni Amo Promise, the golden voice himself. Niendelee tu kukuambia, endelea kusubscribe YouTube channel yetu Billionaire TV, lakini pia endelea kuturn on notifications ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini pia kama hujayafanya hayo, niendelee kukusisitiza tu yafanye hayo, kwa sababu kwenye Love Tent kuna mambo mengi mazuri matamu zaidi ya kimahusiano ambayo mimi hapa Amo Promise, the golden voice himself, lakini pia unaweza kuniita Dokta wa Mahusiano, naweza kukuletea hapa kwenye Love Tent.